Tunasema wakati Raila alikuwa nje, mambo machafu machafu yamefanyika Kenya hii. Tunasema kutokana na serikali ya Jubilee ambayo zote tunajua kwamba chini yake ufisadi umeimarika, kutokuwa na usalama ni wazi, wamelipa maharamia. Ni lazima sasa tuseme hivi, tarehe 7 mwezi Julai, tunasikilizana, tunanisikiza, siku ya 7/7 tunauliza Mheshimiwa Raila athibitishe, tunataka national dialogue. Wasipokubali wataenda nyumbani. Tumesema wasipokubali kuwa na national dialogue ambayo sisi wanakodi tunaitisha tarehe 7 mwezi wa Julai 7/7, na tunawaalika Jubilee wakuje kwa hiyo, kwa sababu haiwezekani 60% ya nchi wawe nje. We are talking about an all inclusive government. Zile serikali duniani, nchi ambazo zinaendelea ni zile ambazo zinazingatia demokrasia, zinazingatia usawa wa wananchi wake, wanasimamia usawa na sio wale ambao wanasimamia mambo ya ufisadi. Kwa hivyo hapa tunatangaza kwamba wananchi wa Kenya wako na kesi na serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Na mwanzo mwanzo kabisa hatuwezi kufanya uchaguzi mwingine wowote ikiwa IEBC itaendelea kuwa mamlakani. Wananchi wa Kenya wamechoka na siasa ya wizi, wamechoka na siasa ya ugandamizi. Kwa hivyo CORD inaalika Jubilee na wote ambao wanahusika to a national dialogue tarehe 7 Julai.